Na what's good bana, hii ni SNS Manara TV pamoja na Chaz Media. Tumekuja ofisini kwa Posh Queen. By the way, katikati ya mwezi wa Ramadhani tumekuja kuzungumza naye mawili matatu, hasa ni kuhusiana na wimbo tuliousikia nadhani jana ulikuwa released kutoka kwa msanii Barnaba. Posh, kwanza tuambie kwa nini wimbo wa akiwa anasifiwa Posh Queen umetoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini haikuwa labda miezi mingine? Target yenu ilikuwa nini hasa?
Sasa ukiniambia target yenu mimi nakuwa sihusiki. I don't know.
Okay.
Sikushirikishwa kwenye maamuzi wala kukagua wala kunini. It was a surprise. Ko sikuwa na mchango wowote yani.
Okay. Okay. Labda kuna uliwahi kufikiria kama inaweza ikatokea kitu kama hicho na kama unavyosema ilikuwa ni just like surprise.
It was very surprising. Yani nimeshangaa.
Okay.
Sikutegemea.
Na for the first time labda unasikiliza ule wimbo, kitu gani labda ulikiwaza, yani ulimpigia simu Barnaba kwa sababu hukuwa na taarifa yoyote before?
I called Barnaba, no, I called my babe kwanza.
Okay.
Nikaambia wewe like, what is this? Yani I was happy. Kiukweli I was overwhelmed, nilifurahi, yani I was happy. Na I called Barnaba, nikamwambia umeshindwa kuniambia. Funny enough, mi mwanaume wangu alikuwa hajui kama mi najuana na Barnaba. Of course hatupo close lakini tulikuwa tunafahamiana. So yeah.
Pengine mashabiki wanasema ule wimbo ungetoka siku ya Valentine ingekuwa vizuri zaidi.
Sasa yani ndo unasema kiukweli sikuwa na mchango wowote yani wa maamuzi wa kitu chochote. Kwa I don't know. Lakini nimesikiza hiyo nyimbo sijaona kama ina maneno yote mabaya, ndio maana nahisi walikuwa wako, hata Barnaba mwenyewe alikuwa okay kuitoa.
Okay.
Yeah.
The day before kabla video ile haijatoka, Barnaba alipost picha kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Akasema, "Posh, kesho ndo utajua kama mume wako anakupenda sana." Ilizua story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nyie ni watu wa mitandao by the way. Japo mume wako hautaki kumuonesha kwenye mitandao, ila wewe ushakuwa mtu wa mitandao. Kwa kila kitu ambacho kinafanyika kuhusu wewe au kuhusu jina lako ni story.
Of course.
Vilizungumzwa vitu vingi sana. Wewe unasema hakuna taarifa yoyote ambayo ulikuwa nayo. Ulivyoona Barnaba ameposti ile, hukumpigia simu siku ile kabla ya video kutoka?
Barnaba sikumpigia, ndio tulikuwa nyumbani. Nilimuuliza mume wangu like anamaanisha nini? Akasema just wait you'll see. So kichwani I had a little bit of idea kwamba itakuwa ni nini? I was like kuna zawadi inakuja like sasa ina Barnaba huo ukaribu wao umeanzaje? Unajua? Au ni nyimbo, but I was like yani hivyo. So yeah.
Posh, zungumzie maisha ya ndoa kidogo. Unayaonaje?
Ni mazuri. Ni mazuri. Hakuna kitu rahisi. Ndoa for me naifurahia na kama unavyojua ndoa ni kwamba watu wawili ambao mmetoka kuishi kwenu, yani mmekutana utu uzimani. Kila mtu ana tabia zake, mnakutana, mnajifunza, mna adjust. So mi nafurahia, mi napenda mapenzi and I'm very happy.
Hakuna kitu chochote labda umekuja kuki experience, yani it's a new lifestyle kwenye maisha yako wewe, ni tofauti labda na pengine ulivyokuwa unaishi kabla hujaolewa. Hakuna kitu labda kinakukwaza kama binadamu, changamoto zipo kila sehemu. Ili ukwepe changamoto labda uwe kaburini.
Yeah. Ndio maana nimesema hivi hakuna kitu rahisi. Kuwa single it's hard, kuwa kwenye ndoa ni ngumu. Lakini unaangalia kipi kinatawala sana, yani mna furaha muda mwingi kuliko mnapokuwa mnakwaruzana au nini. Kwa sababu hulazimishi kukaa kwenye mahusiano wala ndoa. Yeah. Kwa mimi I think hakuna experience like kitu ambacho kina disappoint sana, no. Ni vitu ambavyo nasema mnakutana, mnajifunza, mna nini. Yeah.
Okay. Kitu gani mume wako hapendi?
Kwangu.
Hata kwenye lifestyle yako labda kimitandao na nini?
Funny enough, mume wangu mimi sio mtu wa mitandao lakini
Ila sana anatumia naona.
anaona ya.
Okay.
Na alivyokuwa anakuja kwangu sio kwamba alikuwa hajui kama mimi natumia mitandao. Kwa hiyo nahisi alikubaliana na hiyo hali. Kwa hakuna kitu ambacho kuhusu mitandao amewahi complain. Hapana, hapana ya.
Kalisa.
Okay.
Posh anasema kwamba kuwa kwenye ndoa ni ngumu. So atuambie hiyo experience tangu ameolewa mpaka sasa.
Yeah.
Si.
Huo ugumu ambao pengine yeye anauona kwenye ndoa, hizo challenges.
Ndio, yani unajua kwa mfano hapa mimi ofisini kwangu nina wafanyakazi, right? Ambao nawahitaji ili nipate pesa, si ndio? Na tunashirikiana. So hata biashara pia ni ngumu. Japokuwa inakupa pesa. Na ugumu wa ndoa, unajua nikisema ugumu ni kwamba kila kitu kina ugumu. Being single is hard, kuwa kwenye ndoa kina ugumu. Na mara nyingi ni kujuana, unajua kuachana na kudate.
Kwenye ndoa ni kwamba sasa unaamka na mimi naamka hapa, like tunakaa wote kila siku. So ni vitu ambavyo mnahitaji kujuana sana, yani nini mlan, yani msomane na nini. Hamna ugumu huu ambao labda naweza nikamwambia mtu usiolewe, no. Nafurahia sana ya maisha. Kwa kuna ugumu wa kwamba sasa lazima kuna vitu sacrifice na nini. Yeah.
Nilikuwa nataka nikurudishe kidogo. Uliandika kwamba uliwahi kumwambia shemeji kwamba unapenda Barnaba, sauti yake na nini, then imekuja kutokea hiki. Ukimwacha Barnaba, wewe ni mtu ambaye ni celebrity ambaye unakutana pia na watu maarufu wanaoimba muziki. Kuna msanii mwingine ambaye labda unatamani siku moja hata sikuimbie, lakini kitoke kitu ambacho kitakuhusisha wewe ukimwacha Barnaba?
Ah, kitoke kitu ambacho kinanihusisha mimi.
Ukimwacha Barnaba.
Kiukweli Tanzania na wasanii wengi sana wazuri. Yaani ukiniambia nichague mmoja nitashindwa. Barnaba nikopo namsifia kwamba yani yeye mwanaume wangu anapenda sana Fally. So tukawa tunaongea, I was like, Bongo, unajua mimi nahisi mtu anaimba vizuri kama Fally. Ni nahisi anayeweza kuimba vizuri kama ile sauti ya kubembeleza kama kwa tuliongea kwa mantiki hiyo, sikumaanisha kwamba Barnaba ndo msanii peke yake ambaye ni nini ni mzuri sana, lakini kwa nyimbo za hivyo nikahisi kwamba Barnaba is a very good choice, yeah.
Sasa pia ikatoka nyimbo yenye sound ya Kikoo.
Sound ya hivyo possibly, yeah.
Okay, Posh, tuzungumzie kuhusu urembo wako. Posh ni mwanamke mrembo eh? Tanzania labda tukisema labda hata top 5, top ngapi, wote watamtajia Posh Queen. Last time wakati tunazungumza nadhani ilikuwa ni pre-engagement, kabla ya ndoa, yani ilikuwa kabla ya ndoa. Tuliongea pale, waandishi wakakuuliza swali, kasema wewe mume wako ni dalali. Kitu ambacho kilienda sana viral na kilitengeneza questions nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa hao watu wenyewe ambao wanahusika na udalali. Kuna baadhi ya watu waliona kama umewa disrespect ambao wanafanya ile kazi kwamba of course kwamba sisi hatu deserve kuwa na mtu kama yeye.
Tena. Sasa hapo ndo nisaidie kuelewa. Sasa kwa nini wamehisi ni disrespect?
Sasa yani
Mimi nahisi katika jinsi yote ukiangalia interview, na mimi sikujua kama ni kitu ambacho kita catch hata attention. Nimekiongelea kwa kuwa proud. I was very proud. Mwanaume wangu mimi ni dalali na ni dalali kweli.
Sasa madalali wala labda waliona
Kwa madalali hawataki. Samahani, I didn't know. Like,
labda waliona hawezi kuku afford wakaichukulia in a way in disrespect.
sasa mbona mwenzao ameni afford jamani? Kwani dalali ni nani?
Okay.
Dalali ni nani? Kwani dalali ni like mtu
Shemeji.
ni mtu ambaye anafanya, hawezi kuongea kwenye nini. Ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Like
Dalali si mpatanishi, mtu kati eh.
mpatanishi, mtu kati. Sasa kila biashara inahitaji dalali, like most of even big businesses, hata biashara kubwa inahitaji dalali.
Okay.
So ni uvivu tu wa watu kuchanganua.
Sasa hili swali bana nimepewa na warembo wa vyuo, nimepewa na warembo wa mtaani ambao kwa namna moja au nyingine wanatamani kuwa na ngozi nzuri labda kama yako, wanatamani kuwa na lifestyle nzuri kama yako.
Yeah.
Posh, unatumia bei gani kwa mwezi kwenye skincare, kwenye kutunza ngozi?
Unajua mimi like hata sababu ya mume wangu kunifungulia hii spa ni kwa sababu alikuwa ananipa budget kubwa sana ya spa, yani kwa mwezi.
Okay.
I need to do massage, I need to do facials, nafanya lymphatic drainage kwa ajili ya kuchonga kiuno, nafanya a lot of things. Scrub
Hiyo unafanya kwa muda gani?
kila mwezi, vitu vingine nafanya mara mbili kwa mwezi, vitu vingine kwa sababu mimi kawaida ninakuwaga na ngozi ya mafuta, sometimes napata chunusi na nini na nini. Kwa hiyo natumia, I have to use a lot of, yani nitumie nguvu sana ku battle hiyo issue. Kwa hiyo yeah, he was like giving me a lot of money. Alikuwa
Kama bei gani hivi? You know, watu wanatamani
kwa hiyo mambo ya spa, hela nyingi sana alikuwa ananipa. Kwa hiyo akaona sasa wewe yani natakiwa kufanya scrub mara mbili au mara tatu kwa mwezi.
ilikuwa kuanzia skincare ya mambo yako ya spa na nini kwa mwezi. Okay.
Yeah, na kwa sababu tayari na spa nafanya mara kila wiki.
Okay, ambayo ilikuwa ina cost labda gharama.
To make my skin, I don't know, sasa ni Ramadhani, I don't want to like, show you my skin.
Ah, unaweza ukawaambia, ndio maana nimewambia hii ni questions kwa ajili ya warembo wa vyuo.
No, ningesema I'm trying, leo nimejaribu ku cover up, lakini ningekuonesha like maybe ngozi yangu iko very moisturized ni kwa sababu nafanya scrub sana. Nafanya scrub kila wiki. Na scrub ina cost. Scrub nafanya mimi sio sana kwa sababu mimi nafanya at least bei rahisi. Almost 120,000 weekly.
120,000.
Sasa yeye nilikuwa siwezi kumwambia ni hiyo ni scrub ya ngozi.
Hiyo ni scrub tu. Okay.
Facials, mimi facial nafanya like kuna different kind of facials.
Mwili mzima.
Kwa mfano Hapa kuna facial treatment ya 300,000 almost.
Mm.
Unaona, na naifanya maybe twice a month.
Mm.
Kwa alikuwa ananipa almost budget milioni 4-5 ya just kwa mwezi.
Kwa mwezi kwa ajili ya kutunza ngozi yako.
Kwa akaona sasa huyu jinsi ya kumsaidia, acha nimfungulie hiyo ofisi awe anafanya hapo hapo, na kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, that's why he did this.
Mimi sasa kuna kuchonga kiuno hapa. Mnafanyaje yani? Kiuno kinachongwaje?
Swali zuri.
Hii tuna inaitwa body sculpting.
Swali zuri. Okay.
Yani body sculpting unatumia, si tunatumia mashine, natumia na mbao. Kuna hizi mbao za ni nani, ni method ya Thailand, eh?
Mm.
Unafanya sasa lymphatic drainage. Unajua na, yani ni sasa ni kitu ambacho kinahitaji kidogo maelezo marefu.
Na mtu wote akichonga kiuno kinakaa poa.
Of course.
Yep, definitely. Definitely.
Hata Loveness jua kali pia.
Hata Loveness labda mtu kibonge vile.
Sasa inafanya sasa inategemeana na ukubwa wa mtu anayeanzia. Yaani mimi nikianza, because kwa sababu sasa tayari sina tumbo, nikiendelea kuchonga itachukua, matokeo yataonekana ndani ya muda mfupi.
Mm. Okay.
Sio kitu ambacho unakuja dakika moja. Ndio maana ni kwamba ina cost a lot of money kwa sababu inahitaji consistency.
Sawa.
Kwa hiyo mtu yote inafanya kazi. Mtu yote inafanya kazi.
Sawa. Poshi, labda nilikuwa na swali moja technical kidogo. Ili swali kidogo la kimaisha. Kwenye maisha tunakutana na watu wengi sana. Tunakuwa na urafiki na watu wengi, tunaishi nao, lakini baadaye inaweza ikatokea different situation tukawa mbali nao.
Tukawa mbali na wewe.
Either ni ex-boyfriends, marafiki wa kawaida na nini. Mimi nataka kwa upande wako, Poshi ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano na mtu fulani, si ndio? Wakaachana. Ni vitu gani ambavyo wewe binafsi unakuwa kama unajiprotect yani kurudi au kutokurudi?
Maybe sijaelewa swali lako vizuri.
Hujaelewa swali langu.
Yeah, nisaidie.
Kuna watu kwa mfano wakiachana na watu wanafuta namba, hawakutani na mtu popote, kwa yani hajihusishi na chochote, anafuta hadi picha na kila kitu.
Wewe uwaga unafanya nini? My question.
Mimi sigombani na mtu. Sijaiachana na mtu kwa fujo yoyote. That's the first thing. I think mapenzi ni makubaliano na kuachana pia inaweza kafanyika kwenye makubaliano. Kwamba tumejaribu kufanya moja mbili tatu inashindikana, yani tutagombana. Sasa ili tusije kuwa maadui tungeachia hapa. I think maisha yanaendelea vizuri.
Okay. Ikitokea situation labda ya ex wa mume wako akimpigia simu mko naye, just kind of situation bad, wewe waga unafanyaje kuhandle labda?
Sidhani kama mtu mwenye akili timamu unatakiwa ukurupuke na kila kitu. Kampigia anataka nini? Hmm? Amempigia like kuna simu, unajua vitu ni vingi, watu wanaishi duniani. Mimi si wasiwe marafiki, lakini could be kunaweza kuwa na sababu ambayo haihusiani na mahusiano. Huwezi kukurupuka tu kwamba kwani akupigia simu na nini na nini, no.
Wewe ex wako akikupigia simu mbele ya mume wako, it's just fine?
So, it's not fine kama tunaweka sasa mazoea. Ila akinipigia simu kuongea nini, depends.
Unaweka loudspeaker.
Kwa sababu sina kitu cha kuficha, lakini pia si entertain hicho kitu. Huwa hakijitokezi mara nyingi. Yeah.
As you say kwamba wewe hamuachani kwa ugomvi, so means unaweza usifute namba ya simu na nini, na kuna zile kibinadamu, Posh, hi, you good? Ah, fresh bana, niko poa, hizo zikitokea.
Aha. Sasa sijasema tunakuwa marafiki. I feel like tukishindwana ni na kwa sababu unakuta sasa labda mimi tayari niko kwenye ndoa. Sidhani kama mwanaume wangu ata appreciate niwe kwamba eti tunaweka urafiki. Lakini sio maadui, sio kwamba tukionana hapa barabarani tutashindwa kusalimiana na mtu yote ambaye amewahi kuwa ex wangu, no. Tunasalimiana naye.
Mimi na mawili. La kwanza nataka nijue, unajua wanawake wa kama wewe muonekano wako warembo, mnajipenda. Mara nyingi wanaume wanaamini kwamba huwezi kuwa mama wa familia, huwezi kuwa mwanamke ambaye labda utamhudumia mume wako asubuhi, uamke upige deki, unajua uandae chai, mfulie nguo na vitu kama hivyo. Upo kwenye ndoa, unawajibu nini watu hao? Na Posh kama mke, Posh kama mke unafanya hayo mambo, labda asubuhi uamke hivyo umwandae mume wako kama mama, vitu hivyo kwa upande wako?
Wenye mentality za namna hiyo.
Okay, naweza nikawa sio perfect sana, naweza nikawa not a very perfect wife, lakini nafanya vitu vingi ninavyoweza. No, sasa unajua kwa hiyo aliyoiongelea kwamba mimi siwezi kufua, I don't, sifui. Sifui kwa sababu first na dry cleaner, lakini second unaweza kuwa na mashine za kufulia. Unajua watu tusicomplicate maisha. Kwa sababu
Kwa uwezo sababu kuna mashine ama uwezo kabisa.
sijafua muda mrefu kwa kutumia mkono.
Ni lini labda mwisho?
Miaka mingapi?
Siku Sikumbuki kwa kweli, muda mrefu sana.
Sure.
Yeah. Not na siongelei in a bad way, ni kwa sababu pia lakini sasa kwa
Sawa, endelea sasa.
Waja.
jinsi ulivyoliweka hilo swali lako, labda naweza nikasema hivi. Mke mzuri sio mke anayeamka kukufulia, sijui kukupikia, sijui kufanya, kwa sababu watu wanafanya kazi.
Lakini kuna
Wewe ukiwa na mfanyakazi nyumbani kwenu, do you mind akiwa anafanya
Kuna utamu, kuna utamu
muda na natamani mwanamke wangu anipikie.
I cook for my husband.
Eh.
Mi nampikia mume wangu.
hapo sawa.
I cook. I cook na sio kila siku. Na kwa sababu wote tunakuwa busy. But whenever we are home, I cook for him. Lakini pia hajaweka kwamba ni priority sasa. Tumetofautiana mentality.
Okay.
Mke mzuri anaweza akawa anafanya vitu vingine zaidi ambavyo vinamsaidia yeye kimaisha kuliko hata hivyo.
Lakini ushawahi kusikia zile story wanasema kwamba shemeji anapiga.
Yeah. Nakupigia.
Situmwone.
Nilikuwa najaribu kuelezea zile story ambazo Kitanzania zimekuwa nyingi kwenye ndoa kwamba binti wa kazi anavyofanya shughuli nyingi kwa mumeo, baadaye huenda akakupindua. Ushawahi kukutana nazo hizo? Na kama unavyosema hivyo kwamba mimi nafanya lakini sio sana kwa sababu kuna dada, kuna mashine, zikija hizo.
Uogope hiyo, uogope.
Yeah.
Hivi unajua that's a very, I'm sorry to say this gonna be a very stupid mentality. Huyo mwanaume ambaye anaweza akatembea na mfanyakazi wako ndani, akosi sababu, atatembea na mtu yote anayeonana naye. Yaani kukupindua itakuwepo tu. Kwa sababu tell me why unataka mke wako afanye everything just because sasa awe na, yani, ayu unamuoa mfanyakazi?
No.
No.
Si wife duty.
What's a wife duty?
Kama hivyo kuosha vyombo, kupika,
That's wife duty.
Ah, hiyo hata mimi.
It's really not.
kukaa naye, yaani ndio kumtunza mumeo sasa huko.
It's really not. Mume wangu namtunza na hata yeye ningekuwa na uwezo wa kumuuliza atakwambia within muda ambao nimekutana naye mpaka sasa hivi ana mambo mengi sana ambayo yameimprove kwake. Lakini ukija kuniambia eti unaogopa, mwanaume anaweza kutembea na mfanyakazi wako ndani kwa sababu eti amemfanyaje? Ampika? Amefua? Huyu atatembea na mtu yoyote, like literally hawezi kuzuia.
Si mwenyewe anarudi every time.
Hata kosa sababu, atakutana na nurse kwa sababu amemhudumia na wewe sio nurse, atatembea naye definitely.
Sababu ni issue ya ndoa na issue ya mke. Umesema pia mume wako unampikia. Mimi ningependa kujua vyakula ambavyo Posh unavipenda, unaweza kupika.
Last weekend nilikuwa nimehost watu wengi sana nyumbani kwa. Sijui kama nimesnap. I cooked a very nice meal. Mimi najua kupika. Like, aha, hapo sasa.
Chapati.
Kwa nini chapati?
Hapa
Eh, kwa nini chapati sasa?
basi chapati no, kukanda sio sana. Ila vyakula kama vyakula mimi napika chakula chochote kile. I cook a lot of meals. Yani hivyo.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kuzaliwa upya Posh, ningependa kujua ni vitu gani ungetamani kurekebisha ambavyo ushavifanyaga nyuma. Ukipewa nafasi mpya.
Very interesting question. Sitarekebisha kitu chochote. Not even one. Not even one. Mimi sitarekebisha kitu chochote. I feel like mambo mengi ambayo mimi nimewahi pitia maishani mwangu ambayo nikaona ni mabaya sana, yamekuja kuwa mazuri kuliko hata nilivyotegemea. Kwa sababu hapo mtu ukisema kurekebisha, utarekebisha kwamba labda yani sitaenda in details.
Labda niiweke vizuri pia niongezee kidogo kwa sababu huko ushaikwepa.
Yeah. Eh.
Ah, kwenye lifestyle ya kawaida, labda ni lifestyle gani ambayo hutopenda tena kuipitia?
Hamna hata moja ambayo nitabadilisha. Najifunza, yani kwa sababu sasa hiyo jinsi ya kurudi nyuma ni hamna. Lakini hamna kitu nacho regret in my life. Hata kimoja. I don't even regret kwa sababu unaweza ukasema labda na regret kufahamika na. Hamna nacho regret, hamna nothing.
Okay. Unaupenda umaarufu ulionao?
Siuchukii. Kuna muda it's not easy lakini siuchukii. Imenisaidia sana. I own a business ambayo inahitaji jina. Sio kwamba inahitaji jina, lakini jina naona linanisaidia sana kwenye biashara yangu pia. Kwa hiyo siuchukii.
Umaarufu ushawahi kukukwaza wapi? Ah, ukatamani hata usingekuwa nao.
Sikutamani kutokuwa nao, it's a lie. Labda mwanzoni sasa wakati naanza kujulikana kuna watu wana like people are harsh. Watu wana maneno magumu sana sometimes. You feel like umekutana na comment ukamwambia ni mdada simpendi natamani afe. And you're like Jesus, does this girl know me? Hapana, hanijui. Nini sasa, yani nini ambacho unaweza kukuta kimemkwaza hivyo. Lakini hiyo inatokeaga mwanzoni sasa ukiwa unaanza kujulikana lazima vitu vikudrive. Mi sasa hivi naweza nikapost picha nisisome hata comment. Hata nikisoma nacheka kwa sababu sasa wewe utamtukanaje mtu mfahamu kuhusu na nini na nini eh?
Okay.
Posh, sorry, Mshua yupo?
Yeah.
Okay. Baba, wakati pengine kwenye makuzi yako alikuwa anatamani uwe ni binti wa aina gani ama pia ulifanya labda kazi gani baadaye huko?
Babangu mimi ni mchungaji. Kwa sababu babangu ni mchungaji, maybe alikuwa anatamani nije kuwa msaidizi kanisani au nani. But I think he is proud of me. Bado popote hapa nilipo yuko very proud of me.
Okay.
So, uchungaji na maisha ya Posh mtandaoni vile. Of course Posh, maumbile yako umebarikiwa. Like sometimes unavaa nguo ambazo sometimes na unaelewa eh? Yeah. Sasa baba na uchungaji wake, naamini pia kuna mashemasi kanisani kule, wazee wa kanisa ambao labda wanaona picha za kwako wewe. Comment, I'm sure.
I think mi pia na mtoto. Siwezi nikasema simkwazi kabisa babangu, lakini kama ni mtoto wako you learn to, sijui, ukiwa na mtoto utaelewa. But he's proud of me. Na sifanyi vitu vibaya sana. Sifanyi vitu ambavyo labda possibly kwa umri wake na hiyo status yake naweza nikawa namkwaza, labda haniambii, ila najitahidi kuto kumkwaza sana, na labda tu misconception ya watu, mtu anaweza kukuelewa tofauti, hicho tu. Ila kwa sababu ananijua mwanae, sidhani kama inampa shida sana.
Kuna siku ulikosea akapiga simu akasema Posh sijapenda hichi kitu, kama unakumbuka.
Yeah, sema sitaelezea ni kitu gani. Yeah, sitaelezea ni kitu gani, lakini of course amewahi niambia, na alivyoniambia niliacha mara moja.
Okay. Kuhusu mama?
Ah, mamangu, sasa mamangu, funny enough, mamangu ndo ni mtu ambaye yuko very strict. Yeah, yuko very strict, lakini ananielewa. To the point. Unajua sasa watoto, mtu akishakuwa mtu mzima, unaongea to the point. Sidhani kama nimeshindikana. Sijashindikana. So they are okay, they are okay. Kuna vitu nikikosea mamangu ataniambia exactly hapo hapo. Yeah.
Okay, shukrani.
Asante sana. Thank you.